Hali iliyopo, tunaelekea kwenye uchaguzi. Polisi wameyazuia maandamano hayo, na waomba vijana tusiendelee na maandamano kutoka hapa kuelekea viwanja vya Zaki. Nikatoka Temeke nikaelekea viwanja vya Zaki ili kwenda kuwazuia wale wananchi waliokuwa wameshafika pale kwa kutegemea kwamba takwenda kufanya mkutano wa hadhara waweze kuondoka katika eneo lile. Bahati mbaya ndio polisi wenyewe walivyo hivyo. Nikawa njiani huko wakatuzuia, wakatukamata, wakina Kambaya wakapigwa Willis Pana, na bahati nzuri Waluguru vichwa vigumu, lakini nadhani kwamba kwa ile Willis Pana walioipata siku ile lazima ingekuwa marehemu, lakini alhamdulillah bado tunaye. Kwa hiyo wengine nilikuwa kijana wangu Maharagande, sikujua ni bingwa, nilikuwa naye wakati ule ni bingwa wa kuruka mitaro, maana aliruka mtaro ambao yeye mwenyewe anasema hivi sasa akienda akiambiwa auruke mtaro huo sidhani kama angeweza. Bashange sijui aliingilia wapi, maana hata wala sikumuona, lakini tulikuwa tunafuata zile taratibu, tunafuata zile taratibu. Kwa hiyo hatuna mpango wa kusema kwamba tuna maandamano tarehe 24 siku ya uchaguzi. Kazi tulionayo ni ya kujenga chama, kuimarisha chama, kuimarisha matawi yetu. Hatua za kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mkuu wa 2020 tunashiriki kikamilifu. Kwa hiyo hatujatoa taarifa yoyote kwa mtu yeyote kwamba tuna maandamano tarehe 24. Chama cha CUF hakina mpango wowote wa maandamano hivi sasa, na tutakapokuwa na mpango tunafuata sheria, tunatoa taarifa kwa vyombo vinavyohusika na maandamano yatakuwa wakati gani, na inakubidi utoe taarifa ya maandamano saa 48 kabla ya tukio hilo. Na maandamano yetu yote, taratibu zetu za maandamano kote tulikuwa tunafuata sheria. Ni serikali ndiyo ilikuwa inavunja sheria kwa kuzuia maandamano ambayo ni halali na haki ya vyama vya siasa.
Naitwa Ahmad Juma kutoka Radio Mtete. Mheshimiwa Mwenyekiti, umezungumza kwamba chama Baraza Kuu limeagiza
Mzee wasema vizuri.
kukutanisha viongozi wa kidini kujadili swala hili la